Yes bwana, it is a beautiful day kupitia Zamaradi TV 413. Karibu sana kwenye Mpya za Town kupitia hapa hapa kwenye chaneli yako ya vijana ya kijanja zaidi kwa ajili ya kuweza kufahamu kitu gani ambacho nimekuandalia leo kupitia Mpya za Town. Tunakutana kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, halafu pale Jumamosi sasa tunakutana sehemu yenyewe kwa ajili ya kuweza kupata vitu vya wiki nzima ambavyo vimeweza kujiri katika Bongo Flava. So leo bwana, na vitu vingi sana ambavyo nimekuandalia. By the way, naitwa Ben Talented Golden Boy, nyuma kamera amesimama mtu mzima ambaye anaitwa Ramadhani Tozi, anahakikisha kwamba unapata wasaha mzuri kabisa kuweza kuniona na kunitazama. So leo bwana, tunaenda kumwangazia msanii mpya ambaye King Music wameweza kumsajili, wameweza kumsaini kwa mwaka 2026 na imetimia kama siku saba sita fulani hivi tokea waweza kumtangaza na ameachia ngoma yake ambayo inaitwa King'ang'a. King'ang'anizi, King'ang'a, yani mtu fulani ambaye kama ruba anang'ang'ania kweli. So huyu msanii anatokea kule nchini Rwanda, anaitwa Mutima Wangu, miongoni mwa kipaji kipya kabisa ambacho King Music wameweza kukiintroduce katika kiwanda cha Bongo Flava. Sio Mtanzania, hapana, huyu ni mwanadada ambaye anatokea kule Rwanda na King Music wao wameweza kumtambulisha kama first lady wao katika industry. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, hata mimi mwenyewe binafsi nimekuwa na maswali mengi ya kujiuliza, hasa kwa CEO wa King Music, si mwingine ni Ali Kiba, Ali for real, kwamba ameona nini kuweza kuongeza chapa nyingine, ili hali kwamba kuna wasanii pale pale King Music pengine wanahitaji msaada mkubwa sana. By the way, wameondoka wasanii wengi sana pale King Music ambao walikuwa wanafanya vizuri sana. Msanii wa mwisho Kituga pia alikuwa msanii mzuri sana lakini akaweza kuondoka. Amebaki Vanilla pamoja na Abdu Kiba, lakini hatuoni kabisa kwamba wana au kama record label inaweza kupush, inaweza kumshikilia msanii kuweza kumweka hapa sehemu ambapo alipo, japo watu wengi sana wanasema kwamba King Music ni Ali Kiba yeye mwenyewe, kwamba ukiachilia mbali uwepo wa wasanii kama Vanilla pamoja na Abdu Kiba, basi King Music ni Ali Kiba yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuoni movement kama record label ambayo ina support msanii wake kuweza kufika hapa. Nguvu kubwa ambayo inatumika sasa hivi kwa huyu msanii mpya ni kama vile watu wakasema ingetumika pia kwa Vanilla hapa alipofika, pia angefika zaidi ya hapa ambapo pengine yupo sehemu yake husika. Hizo ni comment za watu mbalimbali ambao wameweza kujaji. Mimi pia binafsi uwepo wa msanii mpya katika record ambao pia inahitaji wale waliokuwepo wazidi kupanda juu, pengine kwangu naona haiko sawa kabisa. Yaani kuna namna ambavyo Alikiba sijafahamu, huenda kuna makubaliano kwa sababu ukimfuatilia Alikiba katika peji yake alikuwa kule Rwanda. Sasa huenda kuna makubaliano kati ya huyu msanii mpya pamoja na Alikiba na kuweza kumsaini katika record label ya King Music. Huenda hivyo nadhani mimi binafsi, lakini kwangu haikuwa wakati sahihi kabisa kwa Alikiba kuweza kusaini kipaji kipya, ili hali wasanii waliokuwepo katika King Music bado wanahitaji pushing kama record label wanahitaji pushing kama Alikiba. Lakini tumzungumzie Alikiba yeye mwenyewe kwa mwaka 2025 aliweza kumalizika. Binafsi kwangu kuna namna ambavyo Alikiba kwa muziki wake anahitaji pia kuweza kujiongeza zaidi au kupambana zaidi, kwa sababu ukiangalia msanii ambaye amefanya vizuri sasa hivi wapo wakina Marioo, wakina Mbosso ambao wanafanya vizuri, lakini Alikiba kama as a legend, kuna namna ambavyo hata yeye mwenyewe muziki wake unahitaji ufike sehemu. Yani Alikiba pia anahitaji msaada, naweza nikasema hivyo. Alikiba yeye mwenyewe anahitaji msaada kufika pale ambapo mashabiki wengi sana wanatamani kuweza kufika. Ukiangalia sasa hivi kwenye muziki wetu wa Bongo Flava kuna namna ambavyo kama tumestaki hivi, tunashindana ndani kwa ndani, yani tumewaacha Nigeria wao wazidi kupambana. Diamond amejitahidi sana sasa tunahitaji wengine pushing. Sawa, kuwa msanii mmoja ambaye anaiwakilisha Tanzania peke yake haitoshi. Ndio maana tunaweza kuona kwamba muziki wetu pale Kenya ndio unafanya vizuri sana sana, Kenya tu, lakini kutoka nje ya Kenya kuna namna ambavyo wasanii wachache wachache ndio wanaanza kujitafuta katika namba za stream. By the way, sasa hivi katika digital platform za kuuzia muziki tuko vizuri. Marioo amefanya vizuri sana kwa mwaka jana 2025, lakini pia Mbosso Khan miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri. Swali linakuja, King Music kulikuwa na haja yoyote ya kuweza kumsaini huyu msanii mpya kutokea kule nchini Rwanda wakati huu hapa ambapo Vanilla na Abdu Kiba wangetakiwa kupata pushing ya kutosha sana? Hata yeye mwenyewe Alikiba anahitaji pia msaada. Tukapata nafasi ya kuitazama video mpya ya msanii kutokea King Music, bonga moja la video King'ang'a.
Ni nyimbo pendwa, mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Ndani ya siku kadhaa tu imefanya vizuri, imeingia katika trending. So big up sana kwenye hili hapo. Upande mwingine tukupongeza Alikiba kwa sababu umetuletea ladha nyingine katika kiwanda cha Bongo Flava, lakini kuna haja pia hata yeye mwenyewe Alikiba azidi kupambana. Tunahitaji mwana 2026 tushindane na kina Davido, kina Wizkid, kina Burna Boy, tujaze tu O Arena, O2 Arena, tujaze pale bwana. Let's go tu mtazame sasa comedian ambaye kwa sasa hivi naweza kusema ni miongoni mwa comedian wa kike ambaye ameintroduce biashara yake. Nikupe hongera sana Asma Majidi, umetuletea kitu kipya kabisa katika comedian, kuaminisha watu kama comedian pia nayo ni kazi kama kazi nyingine. Sasa mimi binafsi nimefurahishwa na hiki ambacho Asma Majidi amekifanya, kwa sababu sio rahisi kwa mtoto wa kike kuweza kujipambania, na kwa mujibu wake yeye mwenyewe binafsi amesema kwamba hakuna nguvu ya mwanaume ambayo imemwezesha yeye kuweza kufika hapa alipofika, yani kuweza kufungua biashara yake. Na tunafahamu kwamba Cheka Tu ndo imesababisha tuweze kuwafahamu comedian wengi sana. Sasa kwa Asma Majidi pengine ni kama mfano kwa wanawake wengine ambao wanawategemea wanaume. Kwa sababu gani? Zamani kidogo wakati tupo shule tulisoma katika dhimsi mbalimbali kwamba mwanamke amechorwa kama chombo cha starehe, lakini tutafahamu kwamba miaka inavyozidi kusonga wanawake pia wameamua kujipambanua wenyewe kiakili. Mpaka leo hii tunaweza kuona kwamba wanawake wameshika katika sehemu muhimu sana za madaraka, sehemu muhimu sana ambazo watu wengi sana wanaume zamani walikuwa wanashika. Sasa kwa Asma Majidi pengine inatoa mfano na kielelezo tosha kwa wewe mwanamke ambaye unaitazama sasa hivi Mpya za Town kwamba hata wewe pia unaweza ukaanza jambo lolote lile ambalo unalitamani. Kwa Asma Majidi kwake imekuwa kama mfano kwa comedian ambaye unafanya comedian kwamba kuna uwekezaji, kwa sababu vizazi pia vinabadilika. Leo hii unaonekana upo juu namba moja au namba mbili au unafanya vizuri katika upande wa comedian, fahamu nyuma kuna watu wanakuja kuchukua nafasi yako. Kwa hiyo uwekezaji ndio kitu ambacho muhimu sana. Kuna mambo ya magonjwa, unaweza ukaumwa alafu mambo mengine yakawa sio poa sana. Kwa hiyo kwa Asma Majidi nikupongeze sana dadangu, umefanya jambo moja bora sana, umefanya jambo ambalo pengine itaweza kufungua sasa wanawake wengine wazidi kufanya hivi hiki ambacho umekifanya leo. Hapa ni Mpya za Town, tumemaliza hivyo leo kupitia show yako pendwa kabisa. Tunakutana kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kwenye kuhakikisha kwamba unafahamu nini ambacho nimekuandalia. Mimi naitwa Ben Talented Mkalo hizi kazi, nyuma kamera amesimama Ramadhan Tozi kuhakikisha kwamba Mpya za Town imekaa fresh kabisa. Mimi na sign out bwana, tukutane wakati mwingine tena, siku na wakati kama hapa. Bye bye.